Naam, so dakta mtazamaji, karibu. Nafahamika kama Lulu Hassan. Tunaanza na taarifa yetu kutoka kaunti ya Migori ambapo tunaarifiwa kwamba uchunguzi wa mwili wa Allan Kamau, mkazi wa Isebania aliyepatikana amefariki katika kituo cha polisi cha Komomwamu, ilithibitishwa kwamba alifariki kwa kunyongwa. Hii ni kulingana na ripoti ya upasuaji ambayo ilifanywa katika kafani ya hospitali ya rufaa ya Migori. Familia na marafiki wa Kamau sasa wanataka uchunguzi ufanyike zaidi ili kubaini iwapo alijinyonga mwenyewe au alinyongwa na watu wengine.
So we finished the postmortem on the body of Allan, and we found that he had asphyxiation due to hanging. So the police officers are still going to continue the investigations to determine whether it was self-inflicted or whether there was some homicidal effect to it.
Naomba haki kwa huyu mtoto aliyefanyiwa madhambi kwa kupatikana ndani ya seli ya Komomwamu akiwa amefariki. Hatujui alijinyonga kivipi, na tunataka tujue ukweli na haki. Tunaomba serikali tusaidie kupata ukweli wa kifo cha huyu mtoto.